Kutoka kwa masista wa kazi ya Roho Mtakatifu Marekani, masista wa Kapuchini wa Fransiskani wa Maua Emausi, masista wa Abuduo Sakramenti ya Duara Missionaries of the Poor Maloa, wafadhili wa washirika na marafiki, mapadre, watawa na makundi mbalimbali ya watu na watu binafsi. Pia rambirambi zimepokelewa kwa kikundi kilichokuwa pamoja na Padri Phocas Masawe katika hija ya Israeli mwaka 2016 ambazo zimewakilishwa na Nesie Luambano anayefanya kazi Tari Kibaha. Sasa tunamkaribisha Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde kwa salamu za rambirambi. Kisha hapo atafuata Askofu Joseph Mlola, Askofu Beatus Urassa, mwakilishi aliyetumwa na Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Alafu atafuata mama mkuu ama mwakilishi wake wa LCS, masista wa kazi ya Roho Mtakatifu, Kolu Sisters, SIW, CSC, mwakilishi wa watawa jimboni anayemwakilisha mkuu wa shirika la mitume wa Yesu, alafu mwakilishi parokia Bikira Maria Malkia wa Mitume Sabuko, mwakilishi parokia ya Roho Mtakatifu Reha, mwakilishi parokia Moyo Safi ya Bikira Maria Unga Limited, mwakilishi parokia Mtakatifu Martin de Porres Mwananyamala, mwakilishi parokia Mtakatifu Yakobo Mtume Kijitonyama, kiongozi wa serikali. Hizo zinatutosha kwa leo, na baada hapo zitafuata rambirambi kimya kimya. Mkuu wa shirika atakuwa hapa mbele yetu na wale walio na rambirambi watatoa, wakati huo tukiendelea kuimba nyimbo tunazoongozwa na kwaya. Namkaribisha sasa Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunapenda kumshukuru sana Mungu Mwenyezi kwa kutujalia baraka hii ya kumsindikiza huyu mpendwa wetu Father Phocas Masawe kama tulivyofanya mpaka sasa. Tumemsindikiza kwa sala ile kuu ya kanisa letu na ya imani yetu ambayo nayo na yeye mwenyewe aliadhimisha mara nyingi sana. Lakini inafurahisha kuona kwamba anasindikizwa kanisa la kisinodi likiwa limekamilika. Kanisa la kisinodi liko njiani, familia ya Mungu inayofanya hija yake kurudi kwa Mungu, na kwa kweli iko hapa. Wamemsindikiza huyu mpendwa. Kuna maaskofu, kuna mapadi, kuna watawa, kuna walei, kuna waseminaristi. Basi tunamshukuru sana kwa hilo. Kwa namna ya pekee kabisa tunamshukuru sana Baba Askofu Joseph Mlola na Baba Askofu Beatus Urassa kwa uwepo wake, jitihada na mahangaiko yao makubwa wakaweza kuwepo. Tunaelewa huku Moshi mwaka huu kumekuwa kuna baraka nyingi zinazoendana na wito wa upadi na utawa, na wamejitahidi kweli kuhudhuria matukio mbalimbali kwa sababu wao wenyewe walikuwa ni walengwa. Lakini na hili pia wamelipa uzito wa pekee, wamelipa sadaka ya pekee kabisa. Juzi naelewa kwamba walikuwa wiki hii walikuwa Maua kwa yule pacha wao. Kwa hiyo amefika nyumbani na kurudi tena. Mababa, tunashukuru sana sadaka hii ya upendo mlioonyesha. Lakini pia mmefanya vizuri sana. Hamngefika Padre Phocas angefurahi, maana najua nafasi yake kwenu ilikuwa ni kubwa. Aliwajali, aliwapenda na alimshukuru Mungu kwa namna ya pekee kabisa kwa hiyo nafasi mlionayo kwenye kanisa. Mwe mababa, tunawashukuru sana. Ni sadaka ya mapendo mmefanya, lakini hamjapoteza. Mtakatifu Augustino anatuambia palipo na upendo kila kitu kinawezekana, na hawa wameweza. Hatuwezi kuwapongeza kwa makofi, maana tuko kwenye nini? Tuko kwenye maombolezo. Asanteni sana mababa, muendelee kuja kuja hivyo, kila jambo mfike, ni muhimu sana, hapa ni kwenu. Sasa lakini pia kwa baba Baba Limo Charles, mkuu wa shirika kimataifa, na Padri Kilongozi Kalistus, mkuu wa kanda. Tunapenda kuwapa pole sana pamoja na mapadi wote wa jamii hii kwa kutanguliwa na huyu kaka yetu mkubwa. Sasa nafasi ya Father Phocas kama tulivyoambiwa na tunafahamu, nafasi yake katika kanisa ilikuwa ni ya pekee kabisa. Mungu alimchagua kuwa padi na kuwa padi wa jamii hii ya mapadi wa kazi ya Roho Mtakatifu ya kitume, akiwa na malengo maalum kabisa. Alikuwa na utume ambao alitaka aufanye na akaufanya kwa dhati kabisa. Nafasi aliyokuwa nayo katika kulea, katika shirika kama kiongozi wa shirika, katika kutoa mawazo yake ilikuwa ni ya maana sana. Shirika likiwa changa, angeyumba tu, angeweza shirika lingeweza hata kupotea, bila shaka lingekuwa hapo leo. Kumbe nafasi yake itakumbukwa sana katika kanisa, katika shirika. Lakini pia kujitoa kwake kama Baba Askofu Mlola alivyotueleza, alivyojitoa wakati unaofaa na usiofaa, mbele ya maaskofu na mbele ya mapadri, akaweza kueleza kile ambacho alikuwa anafikiri kwamba yalikuwa ni mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Roho Mtakatifu. Na leo bado unakuta tupo. Kumbe nyinyi sasa, Father Padre Charles na Padre Kilongozi, mnaomboleza, lakini mnajua kwamba basi kwa kweli nyinyi mnapoongoza hata sasa hivi hakuna uongozi ambao una challenges, hakuna vipindi ambavyo ni salama tu. Lakini mjue kwamba kuna ambao wameshapita vipindi vigumu zaidi na wakaweza kabisa kuvusha shirika likafika hapa. Ni kwa nini nyinyi msiweze? Na yeye pia kama padri alikuwa na changamoto kama padri wakati huo, maana hakuwa kiongozi wa shirika tangu mwanzo mpaka mwisho. Na nyinyi mnaoongozwa ni vizuri muone kwamba yeye amepita vizuri kabisa na amedumu kwenye utume mpaka mwisho. Kama Baba Askofu alivyosema, alikuwa ni mtu wa matumaini mpaka mwisho na alikuwa kazini. Huyu ni paroko wa parokia ya jimbo letu. Ndio maana naona maparoko wa nani sijui kama wapo maparoko wa nani kwa hiyo nani sijui mnasindikizana sindikizana kwa hiyo vikarieti ya Rombo mnasindikizana sindikizana, eh? Si wao ni wote mupo? Haya, hongereni, msindikizane hivi. Sasa yeye ametutangulia, lakini nilifurahi mpaka hivi karibuni tu, yaani viongozi wa parokia walikuja mpaka kule uaskofuni ni saa 10. Tena nilikuwa nimepumzika, katibu kaniamsha, kaniambia kuna watu wazito sana ametoka karibu na Kenya nini. Basi nikaja eti wananiambia sasa tunaomba kibali sasa kwenda kuweka lile kwenda kuweka ceiling board. Nikawauliza mmeshaongea na Father Phocas Masawe, maana natambua ni paroko mpaka sasa. Wakasema ndio, tumetoka huko na ametupa ruhusa. Naona yeye wamekuja mpaka hapa Sanya Juu. Kaambia nendeni na mtafanya hivi, mtafanya hivi. Alikuwa na monitor kutoka mbali. Ndio, na inapaswa kuwa hivyo. Nyinyi mnaacha parokia hivi hivi tu. Utatoa majibu kwa askofu. Yaani amemonita mpaka mwishoni, amekufa kama paroko. Kumbe ndio maana kwa kweli na mimi nimeona lazima tu kama paroko wetu ambaye ameshika parokia mpaka akiwa kitandani, yani amekata roho akiwa paroko wa reha, lazima tumzike vizuri. Tumzike vizuri. Tumzike vizuri. Kumbe sasa tuendelee kumwombea. Tuendelee kumwombea. Kama baba alivyosema, ndivyo ilivyo. Hakuna lililo la pekee tena zaidi sasa hivi kwa Father Phocas. Ni sala tu. Mungu mwenye huruma na rehema aweze kumjalia pumziko la milele. Basi naomba wote tuingie hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hapa kuna rambirambi. Hapa si maaliko wakuu wa shirika, naomba mje wote. Wakuu wa shirika njoo mkapokee, ndio mmekamata shirika hapa. Pole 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 sana baba, eh. Pole sana. Tuko pamoja nanyi. Si mnaona wote watatu tumekuja kutoka polisi. Bwana.
Mlikuwa mmeshakuwa baridi kabisa, lakini sisi mnajua tulikuwa.
Namshukuru Baba Askofu kwa rambirambi zake. Tunamkaribisha Baba Askofu Joseph Roman Mlola.
Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, Mhashamu Baba Askofu Beatus Urassa, askofu wa Jimbo la Sumbawanga, mkuu wa shirika kimataifa, mkuu wa shirika kanda, mapadre wote, watawa, itifaki ikizingatiwa, waumini wote, ndugu jamaa na marafiki wa Padri Phocas Masawe, familia nzima ya Mungu Kristo, tumaini letu. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na wito aliyomjalia Padri Phocas. Nami binafsi tangu nimejiunga na shirika, ni yeye aliyenipokea, ni yeye aliyetufundisha na kutulea akishirikiana na mapadri wengine, na mpaka tukawa mapadre, nikawa padre akiwa mkuu wa shirika kanda, na baadaye katika utume pia amenisindikiza kwa namna mbalimbali, kunituma hapa na pale, na hatimaye tuko hapa katika kumsindikiza. Tunamshukuru Mungu kwa hayo yote ambayo ameyatenda na matunda mengi ambayo ameyaacha katika shirika na kwa namna hiyo katika kanisa. Tunapenda kutoa salamu za pole kutoka kwa wanajimbo wote wa Kigoma. Wameguswa na msiba huu na hasa wakitambua kuondokewa na padre si kwa shirika tu bali ni kwa kanisa zima. Na hivyo wako pamoja nasi, wako pamoja nanyi viongozi wetu wa shirika na Baba Askofu jimboni Moshi, ambaye huyu kama tulivyosikia alikuwa paroko katika jimbo hili, na wanaendelea kumwombea. Na nitumie nafasi hii pia kufikisha salamu za pole kutoka kwa maaskofu. Tulipeana taarifa katika kundi chetu na wengi waliomba mpokee salamu zao za pole na ahadi ya kuendelea kumwombea. Nasi sote tufarijike na maneno ya Kristo mwenyewe ambaye alishatuahidi alipokuwa anarudi kwenda kwa Baba kwamba amerudi kwa Baba kwenda kuandaa makao kwa ajili yetu sisi sote. Cha msingi ni sisi kuwa tayari wakati wowote, kwa sababu hatujui siku wala saa. Na hivi tuendelee kumwomba na tumuombee huyu ndugu yetu ili atakapokuwa ametakaswa, na tunaamini hilo, akiwa miongoni mwa watakatifu, atuombee nasi ili tuweze kusafiri salama katika maisha haya na hatimaye siku moja tuweze kuwa pamoja huko mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Tunamkaribisha Mhashamu Baba Askofu Beatus Urassa.
Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, Askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, Mhashamu Baba Askofu Joseph Roman Mlola, Askofu wa Jimbo Katoliki Kigoma, Mheshimiwa Padre Charles Limo, Mkuu wa Shirika Kimataifa, Mheshimiwa Padre Callistus Kirongozi, Mkuu wa Shirika Kanda, wapendwa mapadre wote wa Shirika la Kazi ya Roho Mtakatifu, wapendwa mapadre wote mliofika katika ibada hii ya kumsindikiza Mpendwa wetu na ndugu yetu marehemu Padre Phocas Massawe, wapendwa watawa wa kiume na kike, wapendwa ndugu jamaa na marafiki wa Padre Phocas Massawe, wapendwa waamini wote, ndugu jamaa na marafiki ambao tumejumuika leo hii kumsindikiza mpendwa wetu marehemu Padre Phocas Massawe. Tumsifu Yesu Kristo. Niseme kwamba historia nzima ambayo tumeisikia iliyosomwa kumhusu Padre Phocas Massawe, yote yaliyosemwa na Mhashamu Baba Askofu Ludovick Minde pamoja na Mhashamu Baba Askofu Joseph Mlola, napenda niseme kwa kifupi au kwa ufupi kwamba marehemu Padre Phocas Massawe ametuachia kumbukumbu ya maisha yake ambayo hayatasahaulika kamwe. Ni kumbukumbu ambayo haiwezi kufa. Ni kumbukumbu ambayo haiwezi kufa. Ni kumbukumbu inayoweka maisha yake hai. Na ni kwa sababu hiyo ataendelea kutembea na kuzungumza nasi daima, kwani ushawishi wa maisha yake bado unaweza kuhisiwa na kuonekana kati yetu. Upo ukumbusho mzuri wa yote aliyotenda, hakuna hata mmoja wetu anaweza kuyaondoa, yatadumu milele. Ndugu zangu katika Kristo, kifo hakizoeleki. Ndiyo maana wakati huu wa huzuni, majonzi na simanzi katika msiba kama huu, imani yetu kwa Mungu ndiyo inayotuimarisha na kupokea yote kwa moyo thabiti bila ya kukata tamaa. Ni katika imani yetu kwa Kristo tunafarijika kutokana na ukweli kwamba au ukweli ambao tunaosoma kwenye utangulizi wa misa ya wafu, E Bwana, uzima wa waamini wako hauondolewi ila unageuzwa tu. Nayo makao ya hapa duniani yakiisha bomolewa, tunapata makao ya mbinguni. Ndugu zangu katika Kristo, tupo hapa kumwombea marehemu Padre Phocas Massawe huruma ya Mungu na sio kutolea hukumu kuhusu maisha yake, kwani hakuna ajuaye undani wa maisha yake isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Ndiye ajuaye undani wa mazuri na mapungufu yetu sisi wanadamu. Ni kutokana na hilo ndiyo maana mzaburi anatufundisha kwamba E Mungu, kama wewe ungehesabu maovu yetu, E Bwana, ni nani angesimama? Ni kutokana na ukweli huu tunamwombea Padre Phocas Massawe huruma ya Mungu na msamaha, ili Mungu aliye wingi wa huruma akamilishe kile kilichopungua katika maisha yake na ampokee katika maisha ya umilele mbinguni. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Namkaribisha yule anayempata aliyekuja anamwakilisha Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na naomba salamu za rambirambi ziwe kwa kifupi. Baada yeye atafuata mama mkuu wa masista wa kazi ya Roho Mtakatifu.
Baba Askofu Ludoviki Joseph Minde, Askofu wa Jimbo Katoliki la Moshi, maaskofu wakuu wa mashirika, mapadi wa kazi ya Roho Mtakatifu, mapadi wote, watawa, waseminaristi na waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu anatoa salamu za rambirambi akitambua kwamba Baba Phocas Masawe alihudumu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam na alikuwa baba mchapakazi. Anazidi kusema kwamba tuunganike wote kwa pamoja tukimwombea. Amevipiga vita, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Apumzike kwa amani. Pia nipo kuwakilisha mapadi wazawa wa parokia ya Martin de Porres Mwananyamala, nikiwa pia na Padi David Ngate ambaye tumeambatana naye. Tunasema baba yetu apumzike kwa amani.
Namkaribisha mama mkuu wa masista wa kazi ya Roho Mtakatifu.
Wahashamu mababa Askofu Ludovick Joseph Minde, Askofu Jimbo Katoliki Moshi, Askofu Joseph Mlola, Askofu Jimbo Katoliki Kigoma, Askofu Beatus Urassa, Askofu Jimbo Katoliki Sumbawanga. Waheshimiwa viongozi wa shirika la mapadri wa kazi ya Roho Mtakatifu Kimataifa, Padri Charles Limo na Kanda Padri Calistus Kirongozi, mapadri wote wanashirika, mapadri wote mliopo hapa, watawa wote, familia ya Mungu, itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa maisha aliyomjalia mpendwa wetu Padri Phocas Masawe. Maisha yake yamezaa matunda mengi katika kanisa la Mungu. Napenda kutoa salamu za rambirambi na pole sana kwenu Wahashamu, mababa askofu na wanashirika wote kwa kifo cha mwanajumuiya mwenzenu Padri Phocas Masawe. Poleni sana. Tunatoa pole nyingi kwa ndugu, jamaa na marafiki waliofikwa na msiba huu. Sisi masista wa shirika la kazi ya Roho Mtakatifu tulipokea taarifa za kifo cha Padre Phocas Masawe kwa mshtuko na masikitiko makubwa sana. Ni kweli padre alikuwa mgonjwa na jitihada ya kuokoa maisha yake ilifanyika, naye alionyesha maendeleo mazuri katika afya yake na hivyo kutupa matumaini ya kupona kabisa. Kifo chake ni pengo kubwa kwetu na kanisa kwa ujumla. Kwetu sisi masista dada zake Padre Phocas, alikuwa ni mfano halisi wa baba mwema. Aliwahi kutuhudumia kama chaplain kwa mapendo makubwa, akitimiza wajibu wake vizuri wa kuwalea masista. Sambamba na hilo, Kama mwalimu wa taaluma Dean of Studies wa Chuo cha Teolojia na Uchungaji Rauya, aliwafundisha wanafunzi na alifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana na masista kipindi hicho, hasa katika kulea jumuiya ndogo ndogo. Alishiriki na masista hasa katika kazi za kiuchungaji kwa ukamilifu. Alifanya kazi zake bila kuchoka wala kujihurumia. Sisi masista wa kazi ya Roho Mtakatifu tutamkumbuka daima katika kudumisha umoja wa kaka na dada katika Opus, hasa katika kuishi roho ya mwanzilishi wa shirika letu Rector Bernard Bendel. Tunamwomba Mungu amsamehe yote aliyopitiwa kama binadamu akiwa hapa duniani. Roho ya marehemu Padre Phocas ipate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.